Na mtazamaji, Raila Odinga na Uhuru Kenyatta itabidi wafungue macho. Hii sasa hivi inaonekana ya kuwa Rais Ruto ameweza kuiteka eneo la Mlima Kenya. Picha unazozitazama kwenye skrini yako ni picha kutoka maeneo ya Mlima Kenya, kaunti ya Kiambu, eneo la Githurai, ambapo Rais Ruto sasa hivi ameanza ziara zake za siku 5 katika kaunti ya Githurai, Kiambu, ambapo amezindua mradi wa maji na soko la Githurai. Walakin kinachotokea kwa sasa kama unavyotazama kwenye skrini yako ni kwamba ameweza kuvuta umati mkubwa katika eneo hilo kama alivyosema hivi kuhusu kupeana mkono, yani handshake. Kulingana na klipu ya video ambayo imeweza kusambazwa na mwandishi wa habari mitandaoni, Rais William Ruto kwa sasa anahutubia wakazi wa Githurai, eneo la Kiambu, eneo la Mlima Kenya, ambapo anasema kuwa hatakubali mazungumzo ya kupeana mkono na Raila Odinga na mtu yoyote, huku wakazi wakiimba kwamba hawatakubali wao pia. Aidha, alisema hakuna nafasi ya kupeana mkono katika serikali yake, bali ni nafasi tu ya maendeleo na kuhakikisha vijana wanaajiriwa. Wakati huo huo, rais anatazamiwa kuzuru maeneo kadhaa ya Mlima Kenya, kwani atakutana pia na viongozi kutoka eneo hilo ili tu kujadili kuhusu miradi ya maendeleo na njia ya kuelekea mazungumzo ya pande mbili. Hata hivyo, hii ni ziara ya kwanza ya kina katika eneo hilo tangu achaguliwe kuwa rais. Mtazamaji, picha hizo ninazokuchezeshea kwenye skrini yako ni picha za mkutano wake William Ruto ambao unaendelea sasa hivi maeneo yale ya Mlima Kenya, kaunti ya Kiambu. Na wewe mtazamaji, una maoni gani kulingana na picha hizi ama mkutano huu wake William Ruto? Na kuachia uwanja huu wa comment section, pia na kuona kukumbusha uweze kulike video hii na kusubscribe ili tuwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila ambapo tunakuandalia kwa undani zaidi.